Maliza kuandika, twende moja kwa moja kwenye maandiko. Somo andiko ambalo tunatembea nalo, andiko letu la msingi ni Mwanzo 3:13. Mwanzo 3:15, sio 13. Hilo ni andiko la msingi tunalotembea nalo. Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 15. Namna ya kuwa na familia yenye ushindi mbele za adui. Mwanzo 3:15 tunaona neno la Mungu linasema, Mwanzo 3:15 anasema, nami nitaweka uadui kati ya uzao wako, kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utamponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Andiko kuu tunalotembea nalo ni Mwanzo 3:15. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utamponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hizi ni koo mbili au familia mbili ambazo Mungu anaziongelea hapa. Tunaona familia ya wanadamu na familia ya shetani. Na Mungu anasema nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa shetani. Anasema uzao wa mwanamke utamponda shetani kichwa, na uzao wa shetani utauponda uzao wa mwanamke kisigino. Kwa hiyo Mungu anaposema neno lake, manake ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna anayeweza kubadilisha kile ambacho Mungu amekwisha kukisema. Kwa hiyo wewe unapoanzisha familia, tambua kabisa kwamba kuna adui tayari. Unapoingia kwenye mahusiano na kuanzisha familia, tambua kabisa kwamba ninaanza mahusiano, ninaoa au ninaolewa, ninaanzisha familia, tayari hii familia ina adui tayari. Na huyo adui yuko kimikataba kabisa, yuko kimaandishi kabisa. Kwa sababu baada ya baba yetu Adamu kukosea, Mungu akaweka uadui. Maana Adamu alikoseshwa na shetani. Hayakuwa mapenzi ya Mungu Adamu akosee, bali shetani alimkosesha Adamu. Na Mungu anamlaumu Adamu kwa nini amemsikiliza shetani asimsikilize yeye Mungu. Kwa hiyo Mungu akaamua kuweka uadui kati ya uzao wa Adamu na uzao wa nyoka ambaye ni shetani. Kwa hiyo leo unapoanzisha familia, tambua kabisa tayari una adui anayesubiri hiyo familia ianze apate kuishambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inapomtaja nyoka, inamtaja nyoka kwa maana kama nyoka, lakini nyoka sio huyu tunayemjua sisi. Nyoka aliyetajwa kwenye Biblia ni shetani, ambaye hapo mwanzo alikuwa ni malaika wa nuru. Yeye alikuwa anaitwa Lucifer. Kwa hiyo ana ufahamu wa kimalaika, ana uwezo wa kimalaika, ana njia nyingi za kukushinda wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana njia nyingi sana za kukushinda wewe mwanadamu. Kwa hiyo wewe mwanadamu huwezi kupambana na shetani pasipo kusimama na Mungu. Ndio maana Yesu anaposema nyinyi bila mimi hamuwezi, anajua adui yetu ni malaika aliyeasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua tunapambana na malaika aliyeasi. Kwa hiyo ana maarifa kuliko ya kwako, ana mbinu kuliko za kwako, na ana uwezo kuliko wa kwako wewe mwanadamu. Wewe ili uweze kumshinda shetani lazima usimame na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye Ufunuo kule anasema nao wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda, kwa damu ya Yesu. Familia isipokuwa na ushirika na Mungu, isipokuwa na ushirika na shetani, ni vigumu sana kumshinda shetani. Na hauna namna ya kukwepa vita hiyo. Yaani anasema mimi nitajificha kona fulani, au nitaenda kuishi Ulaya, nitaenda kukaa mbali. Shetani yuko katika ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye huwa hakimbiliki. Hatumkimbii shetani, tunatakiwa tukabiliane naye. Ndio maana mwingine anasema mimi sitaki kabisa kumchokoza shetani, sitaki nisali. Hakimbiliki kwa namna hii. Wapo ambao hawasali na shetani amewapigiza kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu alikuja Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu ili kila atakayemwamini Yesu apate kuokolewa. Maanake Mungu amsaidie kutokana na mapambano mwanadamu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cha ajabu, binadamu hataki kuokolewa, hataki kumtumia Yesu, hataki ushirika na Mungu. Hataki ushirika na Mungu. Lakini kwamba hamkomeshi Mungu ni kama anajikomesha yeye mwenyewe. Familia yoyote ambayo haitaki ushirika na Mungu, hawamkomeshi Mungu, wamejikomesha wenyewe. Wanapita mahala pagumu sana, wana maumivu mengi sana. Biblia inasema wana maumivu kila mahala, wanaumia kila mahala, lakini bado hawahitaji msaada wa Mungu. Yaani wanajeraha kila mahala, kila mahala wana majeraha, kila mahala wana vidonda, lakini bado hawahitaji msaada wa Mungu. Na kwa nini hawahitaji msaada wa Mungu? Mungu wa ulimwengu huu ambaye ni Shetani amefumbaza fahamu za watu wasiweze kuamini kwamba vita nilionayo siwezi kuishinda mwenyewe, anayeweza kunishindia ni Mungu. Wanaamini kwamba kwa kuvaa hirizi au kwa kwenda kwa wataalamu au kwa kuwa na maarifa fulani ya kishetani naweza kushinda vita nilionayo. Kwa hiyo wanapoamini hivyo na kuishi hivyo, ndivyo shetani anapozidi kuwapiga na kuwakalia na kuwakandamiza, na wanaondoka hapa duniani wamechoka kweli kweli. Wewe utakayesikia leo, nenda kayatendee kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye andiko la msingi tena, kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 21 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Hapa nimeandika namna ya kuwa na familia yenye ushindi mbele za adui ni kumtegemea Yesu Kristo, kumtaka Yesu Kristo amiliki na kutawala familia yako. Kumtegemea Yesu Kristo, kumhitaji Yesu Kristo amiliki na kutawala familia yako. Hesabu 21 6 mpaka 9 pale. Hesabu 21 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema hivi, Hesabu 21 mstari wa 6. Anasema Bwana akatuma nyoka, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaambia watu, Bwana akamwambia Musa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa amtazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akamweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Palitokea ghasia kwenye kanisa la kwanza kule jangwani. Watu walitenda dhambi, familia mbalimbali zilimnung'unikia Musa, zilimnung'unikia na Mungu pia. Kwa hiyo katika yale manunguniko walikuwa nyoka wa moto, walikuwa wakiwagonga wale watu wanakufa. Kila aliyegongwa na wale nyoka wa moto alikufa. Kwa hiyo watu wakatambua hapa hatujafanya sawa, kuna makosa tumeyafanya mbele za Mungu. Wakamwendea Musa mtumishi wa Mungu, wakamwambia tuombee kwa Mungu, maana tumetenda dhambi, tumemnung'unikia Mungu na wewe Musa mtumishi wake. Musa akaenda kwenye maombi, akaomba juu ya zile familia za wana wa Israeli waliotoka kule Misri. Wakati Musa anaomba, Mungu akampa majibu Musa, akamwambia tengeneza nyoka wa shaba, nenda kamweke juu ya mti, waambie hao watakaoumwa na nyoka, wamtazamapo nyoka wa shaba wataishi. Musa akatengeneza nyoka wa shaba akamweka juu ya mti, akawaambia sasa dawa imepatikana. Familia yoyote, mtoto akiumwa na nyoka, mtu yoyote akiumwa na nyoka, Hao nyoka wa moto, basi kimbia kamtazame nyoka wa shaba. Ukimtazama nyoka wa shaba utaishi. Biblia inasema watu walifanya hivyo, walipomtazama nyoka wa shaba waliishi, lakini kuna wengine walikataa kumtazama nyoka wa shaba, waligongwa na zile nyoka za moto wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maisha halisi ya familia leo. Yako maisha ya moto ambayo watu wanayapitia. Yako maisha ya mateso ambayo watu wanapitia. Familia nyingi zinapita jikoni, zinavuja damu, zinapita kwenye moto, lakini Mungu alishatoa majawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishatoa majibu. Huo mlango ufunguliwe. Mungu alishatoa majibu. Majibu aliyoyatoa, Biblia inasema wakati wa nyoka wa moto watu walitambua kwamba wametenda dhambi, na kwa kuwa walitambua wametenda dhambi, walimwendea Musa mtumishi wa Mungu, wakamwambia tuombee kwa Mungu, maana tumenung'unika, tumemtenda Mungu dhambi. Na majibu ya Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, mtundike kwenye mti. Anataka kupima imani za watu, anataka kuona mioyo ya watu, wataamini neno la mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao waliamini, walipoumwa na nyoka walikimbia kutazama yule nyoka wa shaba, Biblia inasema waliishi. Wale ambao walipuuza, wale ambao walikataa, Biblia inasema walikufa. Kizazi hiki tunachoishi, Yesu ameinuliwa juu ya viumbe vyote. Jina lake limeinuliwa juu ya kazi zote za shetani. Unapoliitia jina la Yesu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa. Lakini asilimia kubwa ya watu hawataki kuliitia jina la Yesu. Ziko familia ni kama midomo imeshonwa kuomba, lakini iko wazi kwa umbea. Yaani kwenye maombi imeshonwa, kwenye mambo mengine iko wazi. Ziko familia swala la ibada wamegombana nalo. Yaani ukitaka umkosee mwambie tu mambo ya ibada. Sasa kwa sababu Mungu ameshatoa majibu, familia yoyote inayopita kwenye moto, inayopita kwenye maumivu ambayo shetani ameyaleta kwao, awamkimbilie Yesu, waliitie jina la Yesu. Kila atakayeliitia jina la Yesu, hiyo familia itaishi. Kama inapitia kwenye changamoto yoyote, jina la Yesu ni jina lililo juu ya changamoto zozote. Yawe ni magonjwa, uwe ni umaskini, yawe ni madeni, iwe ni hali yoyote, jina la Yesu linajitosheleza. Lakini watu hawataki, wameamini mambo wanayoamini wao, wameyashikilia mambo wanayoshikilia wao. Haikuwa hivi toka zamani, tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Mungu alipoanzisha familia ya kwanza kule kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, Mungu anaanzisha familia ya kwanza, anamwanzisha Adamu. Baadaye anaona si vyema Adamu awe peke yake, anamfanyia msaidizi ambaye ni Eva. Mungu alikuwa na mahusiano na familia. Ukisoma utaona jioni majira ya kupunga, Mungu alishuka, aliongea na Adamu, aliongea na Eva tangu mwanzo kabisa. Kwa sababu ninaposema Adamu, wewe ndio unatokana na Adamu. Yaani huyu Adamu aliyotajwa kwenye kitabu cha Mwanzo ndio baba wa wanadamu wote. Kutokana na yeye umepatikana wewe. Sasa asili ya uumbaji, Mungu alipoanzisha familia, alitaka familia ziwe na mahusiano na yeye. Tunapokuwa na mahusiano na yeye, Mungu anatosheleza mahitaji ya familia zetu. Na tunapokuwa mbali na Mungu, shetani anamiliki hiyo familia. Ndio maana kwenye maisha ya Ayubu, Biblia inasema Ayubu alimcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia namna Mungu alivyokuwa amemlinda Ayubu. Biblia inasema kila upande Ayubu alizingirwa kwa uzio wa moto. Mungu alimwekea ulinzi kwenye mifugo, kwenye kondoo zake, ng'ombe zake, kwenye mali zote zilikuwa na ulinzi wa Mungu. Lakini mpaka kwa watoto wake walizingirwa na nguvu za Mungu. Hata siku Mungu amekutana na shetani, Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Anamwambia natoka duniani, ninatoka kuzunguka zunguka huku na huku na huku.
Mstari wa 14 mpaka wa 15. Somo linasema umuhimu wa kuombea familia. Tuko kwenye point inasema namna ya kuwa na familia yenye ushindi mbele za Mungu, mbele za adui. Waebrania 2:14 mpaka 15. Kitabu cha Waebrania sura ile ya pili 14 mpaka 15. Waebrania 2:14 mpaka 15. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 14. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo. Alishiriki hayo hayo ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awawache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Huyu yeye anayetajwa hapa ni Yesu Kristo. Yesu alishiriki maisha haya tunayoishi mimi na wewe. Alizaliwa, japo yeye alikuwa ni Mungu, alizaliwa kwenye familia. Yaani familia inapopitia mateso yoyote, Yesu yeye alishayashiriki. Anajua kukosa, anajua kuumwa, anajua kila kinachopitia familia. Ndio maana anasema yeye naye alishiriki hayo hayo ili kwa njia ya mauti amharibu shetani. Shetani ndiye aliyeshikilia nguvu ya mauti, na nguvu ya mauti imejengwa kwenye hofu. Kinachofanya leo familia hata hawana muda na Mungu ni hofu ya maisha. Nikienda kanisani nitakula nini? Nikienda kanisani huo muda ninaoenda kupoteza kanisani nitavaa nini? Kwa hiyo nakuta tangu asubuhi mpaka jioni wanakimbizana na maisha. Na shetani ameachilia hofu kwenye familia ili wasiwe na muda na Mungu, wawe bize kutafuta maisha. Kwenye Zaburi ya 127 anasema wanaamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu. Yaani pamoja na kuamka mapema bado wanakula kwa tabu. Pamoja na kuamka mapema bado wanakawia kwenda kulala. Wanapambana sana, hofu ya maisha. Yaani mtu anaona muda huu ambao wewe umekaa hapa anaupoteza. Kumbe kwa Mungu hatupotezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna anayepoteza kwa Mungu, bali kule nje ndio unapoteza. Nimewahi kumwombea baba mmoja, saa hizi ni mkurugenzi mkoa wa Katavi. Ana masters. Anasema mtumishi, kwenye familia mamangu amepambana kufanya biashara ya kila aina ili mimi nisome. Kwa nini? Nilikuwa na akili sana darasani tangu nikiwa darasa shule ya msingi. Na hakuna mahala nimewahi kushika namba moja, namba mbili, ni namba moja, ni namba moja mpaka leo, mpaka nilipomaliza masomo yangu. Na nimefikia mpaka level za masters. Anasema kilichonileta kwako, ninapata ajira miezi yangu miwili au mitatu, linatokea la kutokea, linanitoa kwenye ajira mpaka jela. Yaani toka kwenye ajira mpaka magerezani. Sasa mara ya mwisho aliajiriwa na taasisi fulani, akafanya miezi mitatu, likatokea jambo la aina ile ile, likampelekea mpaka kutangazwa kwenye magazeti kwamba huyu mtu hatakiwa aajiriwe popote Tanzania. Hivi hebu angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyombo vya habari vinatangaza huyu mtu hafai, taasisi yoyote Tanzania isimwajiri. Uko salama kweli hapo? Haya, hiyo masters unafanyia nini? Utakaa uile. Haina maana. Haina maana. Kwa hiyo akasikia akaja hapo. Nikamwambia kwa nini, anasema hata sielewi. Haya, hili la mwisho, anasema hili la mwisho ndio liko mahakamani. Nimetafuta mwanasheria anapambana kule mahakamani. Kwa hiyo pamoja na kuja kuyaeleza haya, naomba pia niombee nishinde, kwa sababu nimeshachafuliwa, siajiriwi tena popote. Tukaanza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Fikiria hiyo familia katika kumwombea, baada kama ya wiki moja na kidogo hivi, kesi kule akashinda. Tunaendelea na maombi, ananiambia mtumishi, mambo kule mahakamani anaenda hivi, anaenda vizuri. Kazana kuniombea, tukazane kuomba. Alikuja kipindi cha hata floor hamna, mavumbi tu humu ndani. Tunamwaga mwaga maji ndio tunafanya ibada. Lakini Mungu anaonekana. Kwa hiyo tunaendelea na maombi, akashinda ile kesi. Na ile taasisi ikaamuliwa imlipe yule fidia na imsafishe kwenye vyombo vya habari vyote walikomtangaza vibaya, wamsafishe tena. Akasema huu ni ushindi, sijawahi kuupata. Nikamwambia yuko anayetushindia na zaidi ya kushinda.
Amina.
Akaniambia kama nimeshinda hii kesi ambayo ilionekana ni ngumu sana, naamini yuko Mungu mahali hapa. Nikamwambia sio yuko Mungu mahali hapa, Mungu yupo na mapenzi ya Mungu kukufanikisha. Shetani ndo anayesababisha hayo unayoyapitia. Tunaendelea na maombi, nikamwambia ikitokea sehemu wametangaza nafasi ya kazi hii uliyosomea, peleka. Ukipata ajira hakuna kukung'oa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Zikatokea nafasi akaandika, zikajibu zote tatu alizoandika zote wanamhitaji. Kwa hiyo akaja hapa ananiambia mtumishi, zote tatu wananitaka. Nichague wapi? Nikamwambia tuchague panono. Tuchague palipo nono. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa bado kabisa, kanisa ndo tumeanza mavumbi. Leo huu ni mwaka wa 6 sijui wa 5. Hajawahi kufukuzwa kazini, hajawahi kuletewa jambo lolote lile. Yale yote yaliyokuwa yanafanyika imebaki historia. Kwa nini? Alimkimbilia mwenye nguvu. Karibu namaliza, tuingie kwenye maombi. Ufunuo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya usherati wake, na katika paji la uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo. Huyo anayetajwa hapa ni Shetani. Yeye ndo anayefanya vita na familia za watu wanaokaa juu ya nchi, na yeye ndo chanzo cha mabaya yote. Angalia Biblia inavyomuelezea vizuri. Ana kikombe kimejaa machafuko. Kwa hiyo akiyamimina kwenye familia, familia inaanza kufarakana. Akiyamimina kwenye ndoa, ngumi zinapigwa kwenye ndoa. Akiyamimina kwenye uchumi, kauchumi kanaharibika. Akimimina kwenye elimu, elimu inaenda vibaya. Amekamata kikombe cha dhahabu kimejaa machukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalie Mungu anamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Majibu yake ni haya, nimetoka duniani kuzunguka huko na huko na humu. Kwa hiyo kumbe kila siku Shetani ana kazi ya kutembelea familia.
Akiwa na kikombe cha machafuko mkononi mwake. Akikuta familia hii na Yesu, anaachilia machafuko. Ndio maana unakuta mtu anakuambia, yani nilipoamka tu nikajikuta nina hasira, nimeamka na hasira, nikaanza kugombana na mume wangu. Mmoja akaniambia, kila siku nagombana na mume wangu, lakini mimi mwenyewe ndo najiona na makosa. Nikamwelekeza kwa upendo, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, usipende kugombana naye. Siku ya pili amekuja tena analia. Vipi? Anasema mchungaji, yani mimi ndo mwenye makosa. Vipi? Anasema yani najikuta tu hata akiniambia tu jambo zuri, akiniambia tu jambo la kawaida, ndani nachukia, najikuta nachukia, namjibu vibaya. Alafu tukishagombana najilaumu kwa nini nilimjibu vile. Nikamwambia sio wewe, iko nguvu inayopambana na familia yako. Bandika mkono juu, mapepo yanalipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Unajitahidi mkae vizuri, kile kikombe kikishamiminwa kwenye familia lazima mtapishana. Lazima mtapishana. Unajitahidi kutunza vihela vyako, kile kikombe kikishamiminwa lazima zitatapanywa. Na unaona iko familia, anaweza akatafuta hela, akatafuta hela, anaposema sasa zimefikia kiasi hichi ninunue uwanja, mtoto anaanza kuumwa. Anatafuta hela, anatafuta hela, zimefikia kiasi hiki nifanye kitu cha maana, linaibuka la kuibuka. Kuna kikombe kinamiminwa. Anasema mama wa makahaba, mama wa machukizo, mwenye kikombe cha dhahabu mkononi kilichojaa machukizo ya kila aina. Haleluya kanisa. Angalia ushuhuda niliokupa Jumapili. Watumishi wa Mungu wamekutana na shetani, lakini wamekutana naye si kwa sura ya shetani, maana shetani ni roho, huwezi kumwona kwa macho ya nyama. Lazima atumie mtu, lazima atumie kiumbe hai. Wamekutana naye amevaa uniform, ni kabinti kadogo na madaftari yake mkononi, lakini kumbe ni pepo na linashuhudia kwamba ninakaa darasani, nikikaa mwalimu anafundisha, mimi niko pale jini, ninafumbaza ufahamu wao wote, hawaelewi. Kwa hiyo kuna darasa la watoto 400, mmoja pepo. Mwalimu anajitahidi kutoa na mifano na mifano na mifano, hakuna kinachoeleweka. Kwa nini? Katikati yao kuna shetani. Niambie, kama walimu wote wangemjua Mungu, wangekuwa wanaingia darasani, wanaambia watoto msimame, tumwabudu Mungu, tualike uwepo wa Mungu, tuingie kwanza kwenye maombi, alafu aanze kufundisha. Yangetokea hayo? Hayasingetokea. Yanatokea kwa sababu hakuna anayemjua Mungu. Mtu anaingia tu kama chai maharage, anakuja tu anaanza kuandika historia. Juzi tuliishia wapi? Wewe tuliishia wapi? Na fimbo yake mkononi. Yaani ni vitu vya ajabu tunafanya. Ilikuwa mwalimu unaingia baada ya salamu, inua mikono juu. Fulani tuabudishe. Darasa nzima linamwabudu Mungu. Linamwabudu Mungu. Linamwabudu Mungu. Omba uwepo wa Mungu. Wanaanza kuomba, uwepo wa Mungu unashuka pale. Kama shetani alijihuzulisha atajidhihirisha. Mungu hawezi akashuka mahala alafu shetani akavumilia pale, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Anaposhuka ule moto unateketeza nguvu za giza. Anapojidhihirisha shetani, hilo darasa wako salama. Na unakuta mwalimu anaingia pombe ziko kichwani. Haya tumeyataka wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko tulikotoka Mungu alikukusudia hayo. Sasa utasema huko darasani, nenda kwenye familia, baba na mama ukute kama wanaomba. Baba na mama kuomba ni issue. Na kama kuna baba na mama mwombaji, unakuta watoto wanachukia kile kitendo. Yaani hata leo ukitaka kuwaonja ndugu zako, kaa vizuri na Mungu. Yaani ukitaka kujua una ndugu huna ndugu, wewe simama vizuri na Mungu. Mahala popote mwana ndugu anaposimama na Mungu, lazima ndugu zake watakuwa kinyume naye.
Amina.
Sijui kwa nini, wangapi sijui mmelijua hili. Mahala popote, nisisemei wale vuguvugu, wale vuguvugu wanakuwa marafiki tu. Simama na Mungu kwa maana halisi, uone kama ndugu atakuwa na wewe. Mwangalie Yesu mwenyewe kama Mungu alikuwa pamoja na ndugu zake, walikuwa kinyume naye.
Walikuwa kinyume naye. Ndio maana mahala pengine wamemkuta Yesu anafundisha, wanakuja wanamwambia tuitieni huyo anayepotosha watu huko. Yuda anaenda anamwambia, mwalimu, mama na ndugu zako wako nje wanakuita. Hivi kweli kama mimi hapa nahubiri mnaniita? Hiyo iko sawa? Walikuwa tofauti naye. Lakini fuatilia sehemu nyingi, watu waliotembea na Mungu walikuwa tofauti na ndugu zao.
Amina.
Unaposimama na Mungu kwa maana halisi, shetani anatumia ndugu zako kupambana na wewe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hata kwenye ndoa, mmoja anaposimama na Mungu vizuri, shetani atamtumia wa pili yake. Ndio maana kama mnaokoka, okokeni wote. Kama mimi mume naokoka, hakikisha na mke wako anaokoka. Akisimama miguu imekaa hivi, yeye atatumika kukupiga wewe. Lazima msimame wote imara. Tumeamua mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa familia nyingi ziko hivi, ukisimama vizuri na Mungu wako kinyume na wewe. Na kwa sababu tunajua sio wao, bali Mungu wa ulimwengu huu ambaye ni shetani anawatumia kutupinga. Haleluya kanisa.
Amina.
Anawatumia. Na kwa nini wanachukia? Wakati mwingine wanachukia kwa sababu roho iliyo ndani yao ni tofauti na iliyo ndani yao.
Amina.
Ndani yao kuna giza, kwako kuna nuru. Nuru na giza haziwezi kukaa pamoja. Yesu alisema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Kwa hiyo familia nyingi leo wanakuambia nimeokoka, niko na Yesu, niko na Yesu, mbona mambo bado hayakai sawa? Hajakaa yeye sawa. Mungu hasemi uongo. Tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, familia yoyote ikiamua kukaa vizuri na Yesu, Yesu anapoingia kwenye hiyo familia anakomesha vita, anabadilisha hiyo familia. Hali ya familia lazima ibadilike, lazima ibadilike. Angalia familia ya Mordekai. Mordekai alikuwa mcha Mungu. Mjomba wake Esther alimfundisha kumcha Mungu. Kwa hiyo Esther na Mordekai ni mtu na mjomba wake. Yaani Mordekai alikuwa anakaa na mtoto wa dadake. Alimfundisha Esther kumcha Mungu. Wakiwa katika nchi ya utumwa, nini kilitokea? Walipiga ule ufalme, wakakamata ufalme, walikamata dola ya ule ufalme, wao ndio wakawa wanatawala. Haleluya kanisa. Wawili tu. Mordekai alikuwa mcha Mungu, akamfundisha mpo wake kumcha Mungu. Ni kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu, walikamata ufalme wa Ahasuero. Mordekai akawa waziri mkuu, Esther akawa malkia. Wasomaji wa Biblia si mmesoma haya? Siri ni kumcha Mungu. Mungu hawezi akaingia kwenye familia ikabaki vile vile, hakuna. Kwenye familia ya Israeli aliyekuwa anamcha Mungu kwa maana halisi alikuwa ni Yusufu. Kwa maana halisi alikuwa ni Yusufu. Wale ndugu zake wale walikuwa waovu waovu tu. Yusufu akaenda utumwani, si ndio jamani?
Amina.
Aliendelea kumcha Mungu ndani ya nchi ya Misri. Alifanya nini? Alikamata dola ya Misri. Alikamata dola ya Misri ya kukamata. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Familia yoyote ikiamua kukaa na Mungu, Mungu lazima afanye mageuzi. Kwa sababu Mungu yuko juu ya vitu vyote. Yaani hali ya maisha ya familia mnayoishi ni kama nyinyi wenyewe mmejitakia. Ni kama nyinyi wenyewe tumejitakia. Sekondari za wavulana ushoga umejaa. Kwa nini familia zimemwacha Mungu? Kwa sababu mtoto anatoka mahala ambapo hakuna maombi, hakuna ibada, hakuna kusali. Anaogopaje kutenda dhambi? Hebu niambie, usali na familia yako, mwanao anaenda shuleni, ataogopaje kuwa shoga? Ataogopaje kufanya usagaji? Kwa sababu hajui misingi yoyote ya Mungu, hajui miko yoyote. Chochote kinachokuja mbele yake kinamharibu. Kwa sababu hajui kwamba kuna dhambi, sijui kuna Aliona baba na analewa, mama anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo anajua maisha ni hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Familia lazima ijengwe kwenye msingi ambayo ni Yesu. Usipoijenga familia yako kwenye msingi ulio imara, Maumivu ni makali sana kwenye familia. Nyinyi wenyewe mnajua kinachoendelea kwenye familia yako. Wewe mwenyewe unajua. Kila mtu anajua siri ya familia yake, anajua. Lakini ushindi uko upande wetu. Mungu ameshatupa majibu. Mungu ameshamleta Yesu. Alimwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, atakayemtazama atapona na moto huo. Waliomtazama waliishi. Leo Yesu yuko upande wetu, ameinuliwa, alishakufa kwa ajili yetu. Kila anayemwitia Yesu anaokolewa. Lakini watu hawamtaki Yesu. Ndio maana shetani amewaletea na wenyewe ibada za aina yake, kwamba wewe njoo tu chukua, nunua, nenda. Njoo nunua mafuta, maji, sijui matakataka gani, nenda. Amewaletea ibada kwa sababu ameangalia hali ya watu, sema na jamaa hamtaki Mungu. Pamoja na uzuri wote Mungu alionao hawamtaki. Ngoja sisi tuwapelekee wanachokitaka. Kawaletea mafuta, kawaletea vitunguu, kawaletea maji, kawaletea chumvi, kasoro mboga tu. Kwa sababu unaenda ibadani unapewa mafuta, unapewa chumvi, kanunue mboga tu. Lakini Mungu hakutaka hayo. Alitaka familia imwabudu Mungu. Anasema mwanadamu, nimekuumba ili uniabudu. Wakati unamwabudu Mungu, mema ndipo yanapokujilia wewe mwanafamilia. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalize andiko la mwisho tuingie kwenye maombi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12. Anasema yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hiyo familia yoyote iliyo na Yesu ina uzima. Familia yoyote isiye na Yesu haina huo uzima. Ndio maana ya andiko hili. Yeye aliye na mwana anao huo uzima. Yeye asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Ndio maana piga picha familia yako. Hebu kwa dakika moja kila mmoja apige picha familia yake. Utajua tu tuna mwana au hatuna mwana. Iangalie hali ya maisha ya familia yako. Angalia mwenendo wa familia yako. Angalia ndugu zako, dada zako, wewe mwenyewe, mama yako, baba yako. Utajua mna mwana au hamna mwana. Lakini hapa anasema yeye aliye na mwana anao huo uzima. Yeye asiye na huyo mwana hana huo uzima. Uzima si kuwa tuna afya njema. Uzima katika mambo yote. Uzima katika mambo yote. Yaani Yesu hawezi akaa kwenye familia yako akafanya kimoja kingine akakiacha. Anafanya yote. Yeye ni Mungu wa yote. Anajua yote, anaweza yote, anafanya yote. Haleluya. Unalala jana mpaka siku nyingine imefika, mpaka umezianza siku za masaa ya ile siku, mpaka unakaribia robo ya ile siku, eti ndio unatoka kitandani. Haleluya kanisa. Ukimuuliza anamwambia sina kazi ya kufanya, hujui ukweli. Ukiujua ukweli ya kufanya ni mengi, kwa sababu ukisimama tu kwenye maombi ukaomba juu ya familia yako ni zaidi ya kazi ya kufanya. Kwa sababu utaleta mabadiliko kwenye familia. Mungu anafungua fahamu za familia, mtaanza kuona vitu vya kufanya. Lakini mtu yani kama ni ameandaliwa kufanyia operation. Wako watu wakilala unafanya operation kabisa. Kabisa, unampasua kama sijui utumbo, utauangalia, utauchunguza, unamshona, unamaliza, unamfunika, bado hajaamka. Hapo unajiuliza, hili ni jiwe liko kitandani au binadamu? Ninayoyasema ya uongo? Wewe chunguza familia yako. Wala usiniangalie mimi. Wewe angalia, ipime familia yako, mnalalaje? Sasa hilo nalo ni tatizo. Kama tuko familia, nina kazi ya kufanya, lazima nitaamka kuomba juu ya familia yangu.
Amen.
Lazima. Mara nyingi nimemwona Mungu akinusuru mauti. Yaani kama ningekuwa sisimami kuomba leo, labda kwenye familia tungebaki watatu au wanne. Mimi tuko saba, tungebaki watatu au wanne. Mara nyingi nikisimama kuomba, Ninaona Mungu akinusuru mauti sana kwenye familia mara nyingi. Sasa najiuliza, Mungu, wote tungekuwa mazezeta, tungekuwa hatujaijua kweli yako, maana yake tungekuwa tumezikana mpaka basi. Haleluya kanisa. Kabisa. Tukusanye viti tuviweke upande, tupate nafasi ya kumwomba Mungu. Tupate nafasi ya kumwomba Mungu. Naomba uombe sana juu ya familia, mambo yanayoendelea.